Kuna mchungaji mmoja ametrend sana kwenye mitandao wiki hili, anazungumza, anasema mtu yeyote, binti yeyote akitongozwa na mchungaji, alafu akamkatalia mchungaji, mtu huyo, binti huyo atapata laana. Mchungaji hawezi kukataliwa. Huwezi ukamkataa mtu mkubwa, utapata laana. Wangapi wameisikia hiyo clip tuliosikia? Au umesikia una? Amen. Ametrend sana, na leo asubuhi nikaona na ile waziri wa maendeleo ya jamii na watoto Dorothy Gwajima amezungumza juu ya huyo mtu, juu ya huyo mchungaji kwamba waweze kumhoji hiyo kweli ni clip ya kwanza waangalie, je, hiyo clip ni ya kweli au ni AI au ni wamekata tu vipande fulani wanakiunganisha, waone kama kweli ndivyo ilivyo. Na kweli kama ndivyo ilivyo, je, hilo kanisa limesajiliwa? Maana wachukue hatua. Sasa mchungaji anajua hivyo vitu, anaeleza waziwazi na anasema mchungaji hakataliwi. Manake akitongoza mwanamke yote kanisani anatakiwa mkubalie. Hapo ndipo tulipofika kanisa la Mungu. Na ukiangalia comment utaona watu wanavyomshabikia, wanampongeza. Wako ambao wakusema vibaya, lakini wako wengine wanampongeza. Na ndani ya kanisa wako hilo kanisa naloliita kanisa, sijui kikundi cha kihuni. Sasa utaona watu wanamshangilia, mabinti wanamshangilia, wamama wanamshangilia, na wababa wako hapo wanamshangilia. Hapo ndipo kanisa lilipofika. Hali ni mbaya kuliko. Wako watu ambao ni wachungaji, ni maaskofu, manabii na mitume hawa wahuni hawa. Wengine kabla ya kufungisha ndoa anamwambia yule binti, ni lazima nikutakase kwanza. Kutakasa yani afanye naye uzinzi. Sasa mahali pa namna hiyo, kama kweli huyo mchungaji anaweza akahubiri vitu kama hivyo, akafundisha vitu kama hivyo, au akavirusha hewani namna hiyo, huyo mabinti hawako salama, wamama hawako salama. Hapo ndipo tulipofikia kanisa. Na hii kwa watu ambao tunasoma Biblia hatushangae sana, kwa sababu tunajua ni nyakati za mwisho. Tupo katika nyakati za mwisho kabisa, tupo katika nyakati za mwishoni kabisa ambazo kama kanisa tusipokuwa tayari kujifunza neno la Mungu na kuelewa madhara yake, ni rahisi sana kupotea na kwenda motoni. Nilikuwa nasikiliza mtu mwingine tena anasema mwanamke ni shamba. Kwa hiyo dini yao inawaambia mwanamke ni shamba. Kwa hiyo yule mkulima kama vile anavyoweza kulilima vyovyote anavyotaka yeye, akitaka matuta analima, akitaka sijui nini sesa analima, akitaka kuligeuza sijui anajua yeye mwenye shamba. Sasa anasema mwanamke ni shamba la mume wake, anatakiwa vyovyote mwanaume anavyotaka. Anasema ikiwa kwenye pua, ikiwa kwenye masikio, ikiwa kwenye huu wote ni ushetani anaoingia kwa koti la dini, anaingia kwa udanganyifu wa vitabu vya dini, lakini kumbe ni vitabu vya kuzimu kabisa kabisa kabisa. Na nyakati hizi tunapohubiri neno kama hili, Sasa hivi unahatarisha maisha yako pia. Amen. Amen. Mwanamke ni shamba. Ndio maana leo mwanamke anashushiwa heshima kama ni chombo fulani tu cha kukitumia, kama chombo fulani tu cha starehe fulani hivi kisichokuwa na thamani, alafu kinatupwa. Hapo anaenda kwa mwingine tena, anaenda kwa mwingine tena, kitumiwa na tupwa, kitumiwa na tupwa, kitumiwa na tupwa. Alafu yule mtu, yule mwanamke anabaki na majeraha makali kwa sababu maisha yake jinsi alivyojitoa kwa huyo mtu, alafu ameachwa namna hiyo. Alafu mbaya zaidi, kule anakokwenda huyo kijana, huyo mwanamume anajisifia, anamdharau, anamdhihaki. Kwa hiyo watu wa Mungu, hizi ni nyakati za mwisho ambazo hatupasi kuamini kila neno litokalo kwa mchungaji. Hatupasi kuamini kila neno linalotoka kwa kiongozi anayejiita wa dini. Hatupasi kuamini kila neno linalotoka kwenye kitabu fulani kinachoitwa cha dini. Ni lazima tupime kupitia neno la Mungu. Amen. Ndio maana Jumatano niliwaambia hakuna kitabu sahihi, kitabu ambacho tunapaswa kukifuata, kitabu ambacho hakipaswi kulinganishwa na kitabu kingine chochote zaidi ya Biblia. Biblia imejitosheleza, ina uadilifu wote, ina utakatifu wote, ina nguvu zote za kimungu na ina ushahidi wote ya kwamba Biblia ni neno la Mungu la kweli lililo sahihi.
Amen.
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 Amen. Kwa hiyo dhambi ya uzinzi, kwa sababu ya matendo yake hayo, inatufanya tuonekane ni wanyonge mbele za Mungu, tusiyefaa kuingia mbinguni,
Amen. Amen.
watu tusiofaa kumuona Mungu.
Amen.
Kwa sababu maandiko yanasema katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27, hakuna kinyonge chochote kitakachoingia katika ufalme wa mbinguni. Hakuna. Mstari wa 27 maandiko yanasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wote walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Machukizo ndo hayo. Mtu anaambiwa mwanamke ni shamba, unafanyia vyovyote anavyotaka. Hayo yote ni machukizo mbele za Mungu. Amen.